Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, natumai siku ya leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi ni wa 6 mwaka 2018, ikiwa ni siku ya Jumapili na kuendea vyema. Karibu kwa taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Na mtazamaji, kwa taarifa ambazo tumekuandalia, watu watano wamefariki katika ajali ya barabarani baada ya gari aina ya Nissan walimokuwa wakisafiria kugongana na lori. Ajali hiyo ilitokea majira ya asubuhi na abiria wengine waliokuwa ndani ya gari hilo walipata majeraha na kupelekwa katika hospitali ya Londiani.
Kuna maafisa.
Ngoja ngoja usiingie kwa picha.
Siingie. Kai.
Sasa si ndio hii?
Mwili iko lakini headless.
Na mtazamaji, shule ya upili ya Moi Girls Nairobi imefunguliwa baada ya kufungwa kwa wiki moja kutokana na madai ya mwanafunzi mmoja kubakwa. Waziri wa Elimu Amina Mohamed alivunjilia mbali bodi ya shule hiyo.
With all due respect, I can just mean to tell you that no condition is permanent. We are back again. We know that good things are going to come out. We have had the BOG, whatever they call them, has been dismantled. But we are not very happy, even though we are coming back, but we are putting God in everything, that everything shall come to pass. This is not the first place where we have had such like things. Some other moments we were in Garissa, we were there at the West Gate. So all these things are not all that strange. Nobody is an island to the predicaments like these ones, because we will find them one day. Even all of us, we are standing here, we know that tomorrow is another day, but we are praying Almighty God to put our girls in the safe hands.
Nimeangalia mambo ya security, nimepata iko mzuri, maskari wote wana patrol vizuri, hakuna maneno. Kwa upande ya walls mali ilianguka, nimepata imetengenezwa, si mbaya. Kwa upande ya dormitories nimetembeleshwa huko ndani, nimepata iko salama, iko sambamba kabisa, hakuna shida. Na even walimu nimepata wote wamereport, wako salama, wanatukaribisha vizuri. Otherwise kwa mimi sijaona ubaya kwa saa hii. Nimeona kama shida yenye ilipatikana juzi imetatuliwa vizuri kwa serikali, wamejaribu, na tunaomba Mungu ama naomba wenzangu wenye wamebaki walete watoto wote wareport shule, hakuna shule mzuri wala baya.
Na mtazamaji, na sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Shadrack Miti ambaye yuko katika shule hiyo ya Moi Girls ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo. Na Miti, iwapo unanipata, je, wazazi wameridhika na hatua ambazo zimechukuliwa baada ya mkutano ambao walifanya na wazazi pamoja na walimu na wadau katika sekta hiyo? Je, wameridhika na jinsi mambo yalivyo leo?
Na Mary, ni kwamba nilikuwa katika shule hiyo kuanzia asubuhi hadi mwendo wa tuseme dakika 20 zilizopita, wakati ambapo sasa niliamua kurejea katika afisi zetu za jijini Nairobi I&M. Na kwa hivyo kilichobayana ni kwamba tumezungumza na baadhi ya wazazi na vilevile tukazungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wameelezea furaha yao ya kurejea shuleni baada ya kuwa nyumbani kwa wiki moja. Ila kwa mujibu wa kauli zilizotolewa na wanafunzi wale, walisema kwamba wanaamini kwamba katika kurejea kwao huku shule na usimamizi pamoja na serikali watahakikisha kwamba ulinzi umeimarishwa na kwamba masuala yote waliokuwa umeibua, wasiwasi waliokuwa nao hapo awali utashughulikiwa ili kuhakikisha kwamba masomo yatakaporejelea kuanzia kesho kila kitu kitaendelea bila tatizo lolote. Kumbuka tukio hili linafanyika miezi michache tu baada ya tukio jingine katika shule humo ambapo bweni la wanafunzi liliteketea kutokana na kile kilichotajwa kwa uhuni wa baadhi ya wanafunzi waliohusika katika kutekeleza uhalifu huo. Na kwa hivyo Japo baadhi ya wanafunzi wazazi ama tuseme idadi kubwa ya wazazi tuliosema nao walielezea kuridhika kwao, wakisema kwamba ahadi walizopewa juma lililopita walipokongamana shuleni humo ili kuweza kuwachagua maafisa wapya wa chama cha wazazi, wanasema kwamba baadhi ya maneno walioibua na wakaelezea serikali pamoja na usimamizi mpya wa shule hiyo ni kwamba mambo ya mapendekezo mengi ya mapendekezo walioibua na kuyaweka wazi, wanasema yameshughulikiwa, ila wanasema kwamba itakuwa bora iwapo serikali na wadau wengine hasa usimamizi mpya wa shule hiyo utafanya kazi kwa kasi ili kuhakikisha kwamba juhudi zaidi zinafanywa ili kuiziba mianya yote ambayo huenda ikawa imekuwa ikitumiwa na watu ambao wamekuwa wakiwa na lengo la kuweza kutia shule hiyo katika sifa mbaya. Na vile vile Mary, ni kwamba tu katika kuchunguza kwetu yanayoendelea katika shule tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya maafisa kutoka chama cha uwakilishi wa walimu wa shule za upili KUPPET. Na vile vile wao wamesema kwamba itakuwa bora iwapo ile idara ya polisi ya uchunguzi ambayo imekuwa ikifuatilia matukio yaliyotokea na kusababisha ubakaji wa mwanafunzi mmoja shuleni humo, wanasema kwamba itakuwa bora iwapo taarifa itatolewa ili kuweka bayana ni yapi yaliyotokea, kwa sababu wao wanasema kwamba mambo ambayo yamekuwa ikifanyika na uchunguzi ambao umetolewa unaonesha ipo mianya kadhaa na kwamba hadi kufika sasa haiwezi kabainika na kuaminika waziwazi na moja kwa moja ili kujua ni nani aliyehusika na ni vipi aliyotendeka ilitendeka. Na kwa hivyo wao wanasema uchunguzi ufanywe ili hata shule inaporejelea shughuli zake za haraka, basi mambo yawe yameweka katika hali thabiti. Kwako Mary.
Naam, asante sana Shadrack Miti kwa kuweza kutueleza jinsi mambo yalivyo. Na mtazamaji, Shadrack Miti ataweza kukuandalia taarifa murwa kabisa mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu za KTN leo wikendi. Tukiendelea na taarifa zetu, naibu wa rais William Ruto amewahakikishia wenyeji wa Kisauni ambao hawajapata hatimiliki za ardhi kwamba serikali itafanya hivyo ndani ya siku 90. Akizungumza katika eneo la Kajaoni, kaunti ya Mombasa, Ruto amesema serikali ya Jubilee inadhamiria kuhakikisha kwamba inatatua tatizo la umiliki wa ardhi ambalo limekuwa nyeti katika pwani ya Kenya kwa siku nyingi.
Yetu katika eneo letu la Kisauni. Hiyo ni ahadi umenipatia na hiyo nimewaletea watu wa Kisauni, na leo umefika hapa kuwaelezea yale ambayo tumeyapanga katika njia ya kukomboa mashamba haya. Kitu moja nataka niwaelezee ndugu zangu, hili swala la ardhi si quick fix. Hatuwezi kusema leo na kesho naibu wa rais atakuja kutoa title deeds. Iko na processes zake, lakini atatuelezea yale mambo ambayo tutayafata, na nina imani muda ambao hautakuwa mrefu tutarudi hapa Majaoni na sehemu zingine za Kisauni tuje tutoe hati miliki kwa watu wetu wa Kisauni. Kwa hivyo mimi nawaomba ndugu zangu, tunasema kilio kinaanza wapi? Kilio kinaanza wapi? Tutaanza kilio hapa, tutaanza kilio ndani ya hii Kisauni, kwa sababu lazima mtu akikufanyia wema turegeshe nini? Sijasikia, turegeshe nini? Na wema unakuja 2022. Tunajua si mkutano wa kisiasa, lakini sisi kazi zetu tumeajiriwa na watu wa Kisauni na sehemu zingine kama wanasiasa. Kwa hivyo mimi nawaomba ndugu zangu, tusimame na naibu wa rais katika safari hii. Tunajua safari hii iko na pandashuka nyingi, lakini tukisimama kidete, na mimi nimemwambia naibu wa rais ambaye tunajua ni hustler number 1 na mimi ni hustler number 2 hapa Kisauni. Si ndio hivyo? Nimemwambia the entry ya Mombasa hii ni constituency ya Kisauni. Akiwa anataka Mombasa ni lazima apitie wapi?
Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Iko dawa ingine ya deni? Si ni kulipa. Nakumbuka nilisimama hapa Kisauni wakati wa uchaguzi na nikawaeleza ya kwamba matatizo yenu ya ardhi hapa, kwa mapenzi ya Mungu inshallah tutakuja hapa na tutazitatua. Na leo ndio huyu nimefika. Hata ingawaje unajua siku hiyo tulikubaliana na nyinyi, mkaniambia wewe tutakupatia kura, lakini ukuje utatue mambo ya ardhi.
Wakati niliondoka mkanichenga, lakini mimi ni mwaminifu, ile nilisema nitafanya, hata ingawaje mlinikata kona kidogo hapo, si namna hiyo. Lakini hata na hivyo, hata ingawaje mlinichenga kidogo, Mungu akaniepusha. Sasa bado mimi naendesha serikali, sasa mambo yenu sijui, si namna hiyo. Lakini kwa sababu Mungu amenipatia nafasi hiyo, mimi nitatimiza sehemu yangu. Ardhi yenu hii ambayo Bwana Chairman amesema, najua mmekuwa na matatizo nayo siku nyingi, na mimi ningependa kuwatangazia ya kwamba kama serikali, ile pesa ambayo ilikuwa imekosa, tutaweka pesa ya serikali kutengeneza titles ya shamba yenu hii ya Majaoni, na ndani ya siku 90, 90 days, nitarudi hapa na titles zenu. Tunaelewana? Kwa sababu mimi tunataka niwaombe, hiyo ingine iko kando, iko na kesi kidogo, tuwache kando. Ile 409 ambayo iko straightforward, hizo 90 days I will be back here with your titles. Alafu hiyo ingine tutazidi kufanyiana kesi, tutajua vile itaendelea.
Na waumini katika kanisa la AIC Katheke katika kaunti ya Machakos wamejipata kwa mshangao mkubwa baada ya kufika kanisani na kutambua kwamba mhubiri wao alikuwa amesimamishwa kazi. Waumini walilazimika kukongamana nje ya kanisa na kujiendeshea ibada wakifikiria kwamba mhubiri wao angefika, lakini wakajulishwa kwamba amri hiyo ilitolewa na wakubwa wake. Inadaiwa kwamba wahubiri wawili walikuwa wamekosoa matumizi mabaya ya shilingi 78,000.
Na tunashangaa sana sana, tuko kama saa 6 na hatukupata mapastors wetu, na washiriki wako hapa wakihitaji huduma ya mapastors na bado hawajaingia, na kuendelea na kuuliza kwa nini hawakuja kazini, tukasikia kama wamesimamishwa wote, na hiyo ni kama punishment ya kanisa na washiriki, na tunashangaa sana kwa nini imefanyika hivyo.
Tunauliza Bishop wa AIC, Bishop Cyrus Yego akaweze kuingilia hili jambo na tukaweze kujua ni kwa nini pastors wetu wamekuwa punished na waumini wa kanisa wamekuwa punished pasipo na sababu, na sisi tunataka kujua ukweli ni kwa nini mahesabu hatuwezi tukapewa statement of account na vile pesa zitatumika katika DCC yetu ya Mumandu.
Tukapata pastors wetu hawajakuja, na baada ya kuulizia tukaambiwa wamepewa barua ya kusimamishwa kazi, hata hawajalipwa miezi 2. Na tunahofia ni kwa sababu mimi kama representative wa Finance Committee DCC ya Mumandu niliuliza accountability ya pesa ya Christmas 780,000 na hesabu inafanya bila bank statement. Kwa nini? Tunauliza East Africa Community, kitengo cha EACC kiingilie kati na usafi, I mean, accountability ya AIC Mumandu DCC ipate kuonekana, na tunataka kufanya kazi ya Mungu in transparency.
Na muungano wa ama vyama vya wafanyikazi humu nchini COTU kupitia kwa naibu katibu mkuu wa muungano huo Benson Okwaro sasa unataka serikali kuwachunguza mameneja wa sasa na wale wa kale wa shirika la utangazaji nchini la KBC kwa kile anachosema ni ubadhirifu wa pesa. Akizungumza mjini Kisumu, Okwaro alisema kwamba shirika hilo linalomilikiwa na serikali halijaweza kutuma pesa za wafanyikazi kwa pensheni, sako na vilevile bima mbalimbali.
The law in this country requires that when you recover money from employees on their instructions, the money must be remitted on the 9th of the following month. But as we talk today, remittances from all the SACCOs, some of the banks, insurance, and particularly the pension scheme at KBC has not been remitted.
From November last year to this date. This is serious because if an employee has to retire today, it's likely that some of them may not be able to get their pension money. Scandal at KBC makes even the NYS look like a child play. We request that the investigators extend their action to KBC and investigate the financial controls and the manner in which contracts have been awarded over the years. Investigations should include past and present managers.
Na watu kutoka jamii ya Waluhya ambao wanaishi katika kaunti ya Kwale wamewaapisha viongozi na kuwataka wanasiasa kutoka sehemu ya magharibi kuwa na umoja kabla ya kura ya uchaguzi ya mwaka 2022. Tobias Chanji anaripoti.
Solemnly swear in the name of Almighty God.
Patrick Asisi ameapishwa kama mwenyekiti kwa awamu yake ya pili katika hafla iliyoandaliwa eneo la Diani. Viongozi hawa wapya wamesema kuwa ni aibu kwa viongozi wa kitaifa kutoka eneo la magharibi kutoongea kwa sauti moja wakati ambapo meli ya uchaguzi wa mwaka 2022 imeng'oa nanga.
Hivi vyama sometimes tunachezewa, tunakorokwa. La muhimu ni tuongee kwa sauti moja, ili tukiwa tunaongea kwa sauti moja, na nitaomba viongozi wetu kutoka Western, tukiongea kwa sauti moja, hii chama ya Jubilee ama ni ya ODM ama ni NASA, tutaheshimika. Ile inatusumbua kwamba hivi vyama tuko na numbers but hatujakuwa recognized vile sababu tumegawanyika kama jamii. So langu ni kusisitiza kwamba kama viongozi wetu kutoka Western ni wakuja pamoja kwanza, wao wenyewe watuonyesha kwamba wanaongea kwa sauti moja. Wakishaongea kwa sauti moja, sisi kama jamii ya huku chini hatuna shida. Shida ni wale viongozi wetu hawaongei kwa sauti moja.
Wamesema kuwa uchaguzi na umoja wao umetoa mfano kwa viongozi wa kitaifa. Hata hivyo, wamesisitiza kuwa umoja wao si wa kupigania viti vya kisiasa.
Sisi tukiungana hivi hatuna haja ya kumnyang'anya Mdiko wala Mduruma nafasi yake ya kisiasa hata moja. Waelewe, wasije wakafikiria tuna mipango ya ovyo.
Baada ya uchaguzi huu, wanasema kuwa wamelenga maendeleo yatakayoleta utangamano zaidi kwa jamii hii.
Maono yetu, kitu cha kwanza tunataka tuwe empowered kikazi. Tuko na youth, tuna vision, tuwe na miradi zetu za kuendeleza huko mbele, ambapo ya kwanza tunaanza na bus project ambayo iko inaendelea na tuna mengine zaidi.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na kundi la wazee wa Mau Mau kutoka katika kaunti ya Machakos limesema litamuunga mkono gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua ambaye ushindi wake ulibatilishwa na mahakama ya rufaa. Matamshi ya wazee hawa yamejiri baada ya mahakama ya rufaa kuiagiza tume huru ya uchaguzi na mipaka kuandaa tena uchaguzi wa ugavana baada ya kutambua kwamba kulikuwa na dosari za hapa na pale katika mchakato wa upigaji kura. Aliyekuwa mpinzani wa Mutua, Bi Wavinya Ndeti, alikata rufaa baada ya mahakama kuu kuidhinisha ushindi wa Mutua.
Tuuliza ili tutimize zile lengo zake nne, lakini watu wengine wamekuwa too much selfish or self-centered, na lakini wanaongea mambo mengine mengine mabaya. Sisi ni watoto wa mama moja, tumenyonya titi moja la Kenya na maziwa ni moja ya Kenya.
Na watalii ambao wanazuru mbuga ya wanyama ya Masai Mara wanahitaji ama watahitaji kuzingatia sheria zilizowekwa na serikali ya kaunti ya Narok. Akizungumza baada ya kuzindua kozi ya walinzi wa mbuga katika hoteli ya Keekorok Lodge, gavana wa Narok Samuel Ole Tunai amewaagiza maafisa wa kaunti kuhakikisha kwamba kanuni za kulinda mazingira zinazingatiwa. Aliongeza kwamba panahitajika kuwa na tahadhari miongoni mwa watalii wakati nyumbu watakapovuka kutoka Kenya kuelekea Tanzania.
Some of our guests coming out and walking and peeing around the trees and eating lavishly as if they're in a market and so forth. That should not be allowed. And actually, I'm saying that this time we are going to regulate even the crossing before even vehicles come, so that we'll be able to control where the vehicles are going to be stationed, the distance between the vehicles and the river and where the crossing is. There must be a distance. And we don't care whether you are seeing properly or not.
The animals must have that freedom to move freely without interference from the public. And I want to tell you, we are not motivated just by park fees. In future, this game reserve is going to be regulated to a situation where we are only going to allow a limited number of people.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupumzika kidogo tu na kisha tutarejea. Mtazamaji, tumekuandalia marudio ya makala ya Wako Wapi ambapo tulimwangazia mwimbaji Carol Nice. Usiende mbali.